Wewe umepanga kunidanganya nini? Umepata ajali? Yaani kivipi? Umeumia? Viungo vyako vyote viko sawa? Hebu sikiliza nikwambie. Unajua mimi sipendi mambo ya kitoto. Yaani mimi ni mkeo, sijui unalifahamu hilo vizuri. Alafu pia ni mjamzito. Kwa hiyo please hebu acha hivyo vitu kabisa. Ina maana baada ya mambo yako yote, yaani mwisho wa siku mambo ndo hayo, si ndio? Yaani wewe ndo unatakiwa unipe mimi pole, sio mimi nikupe pole wewe. Kivipi?
Atapona, atakuwa sawa kabisa, atarudi katika shughuli zake kama zamani. Wameshakuja wagonjwa ambao wako mahututi hapa zaidi kuliko huyo, lakini tulihangaika nao na hatimaye walisimama upya kufanya shughuli zao, lakini tuliwatibu na hatimaye waliamka wakaendelea shughuli zao kama kawaida.
Na vipi kama tunaweza tukamwandalia chakula kwa ajili ya usiku wa kala, kwa sababu tangu tukio mpaka sasa sijui anapata wapi nguvu.
Kusema tutampatia chakula kwa leo, hilo halitawezekana. Unajua ndio kwanza amefika hapa hospitali, na kitaalam sisi tutampatia glucose na mambo mengine ya kitaalamu ambayo hakuna haja sana ya kukuelezea wewe. Sisi tunajua nini cha kufanya. Hatapoteza nguvu zake. Tumeendelea kumattend na atakuwa sawa tu.
Okay.
Hatuwezi kumpatia chakula, sijui uji, sijui juisi, sijui chai, hakuna vitu kama hivyo kwake kwa sasa. Pole pole, naelewa unavyojisikia. Pole.
Nimevurugwa sana.
Pole, lakini usijali, hapa yuko sehemu salama na hapa ndio sehemu sahihi.
Fred, sasa mbona umefikia hapa? Huu si muda wa kulala. Na mimi nahitaji mume wangu sasa hivi nikalale naye. Acha basi twende ukalale.
Na kazi kubwa sana na siwezi nikaiacha hapa mpaka nimalize.
Hivi tutaishi hivi mpaka lini? Fred, mimi na wewe miaka inaenda, lakini hii ndoa kama yani haizoeleki, yani sielewi hivi vitu. Kwa nini unanifanyia visa na vituko namna hii? Nahitaji mume wangu nikalale naye nao. Unafanya kazi sasa hivi kweli muda wote ni kazi?
Mimi ndo Mwanaidi mwingine photocopy. Simu yangu imerudi kama ilivyokuwa.
Pambe.
Hongera sana Mwanaidi. Kwa hiyo unataka uniambie hiyo simu yako imepatikana ikiwa ina vocha yake, WhatsApp yake, FB, kwa mitandao yote ya kijamii umeikuta vile vile.
Kila kitu. Na Twitter. Ah we.
Mpaka picha zangu.
Za nini?
Wewe unakumbuka zile picha za birthday?
Zote zimerudi.
Zile tuliofanya kule? Zipo.
Yaani wewe hapo ukutakiwa kuitwa Mwanaidi, wewe ulitakiwa kuitwa Mwana Bahati.
Mimi ni kijukuu cha Mtume.
Afu wewe tunachokanyagana kanyagana nini hapa? Mkwenda huko. Kijukuu cha Mtume. Wewe unasemaje Jose?
Njoo mara moja.
Ah, usema nikusikie.
Hiyo tukabidi tumsaidie tukatae kidogo.
Afu Jose,
Hivi mimi nimekuwa za mumwa vipi? Yaani nikupishe ufanyaje? Ufanye mambo yako. Sasa mchongo si tumepiga wote.
Sasa kama tumepiga mchongo wote tukae wote hapa.
Kama vipi utaingia ndani wewe, ukitoka naingia mimi.
Mpumbavu wewe.
Mbona vile vile tu.